Hello, salamu alaikum, karibuni sana jikoni tena kwa siku nyingine. Leo ni siku nakwenda kutayarisha, hapa nakwenda kutayarisha mandazi. Mandazi nitatumia hamira, nitatumia sukari na nitatumia maziwa Nido na nitatumia na hiriki. Nitatumia na mafuta kidogo na nitaweka na chumvi kidogo. Kwa nini naweka chumvi? Kwa sababu natafuta ulaini. Mimi huwa napenda kupika mandazi ya nazi, lakini sasa hapa wenyeji wangu hawana nazi, kwa hiyo natumia Nido. Na hapa kwenye bakuli la pili ninakwenda kutengeneza donut kama mlizoziona katika channel video iliyopita. Basi ninakwenda leo kuzitengeneza donut ambayo nitatumia baking powder, nitatumia Nido, nitatumia sukari, nitatumia chumvi na nitatumia na mafuta. Katika donut situmii kuweka hiriki, hapana. Hiriki itatumika kwenye mandazi peke yake. Twendeni hatua kwa hatua. Huu ni muda ninakwenda kuweka viungo vyangu na nitamionyesha hatua inayofuata. Nimeshachanganya sukari, nimeshaweka Nido na chumvi kidogo katika bakuli la donut. Hapa ninakwenda kumix unga wangu niweze kuweka mafuta, niweze kuukanda sasa kutumia maji. Hapa ninakwenda kuweka mafuta na maji niweze kuukanda donge la ngano sasa. Situmii mafuta mengi, kiasi. Hapo ninakwenda kutia maji ili niweze kuukanda. Nitamionyesha baada ya kuukanda umefikia vipi. Na hatua iliyofuata nilianza kukanda unga wa donut ambayo kama nimeelekeza, nilitumia baking powder, hamira, mafuta, sukari pamoja na chumvi na maziwa ya Nido. Ndio unga wangu umefikia hatua hii hapa. Kama mnavyouona unga uko sawa. Hapo unauacha, inabidi ni ufunike mpaka utakapoona uko okay, ndipo unakuja kuanza kukata maduara yako. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yangu ya Rehema Shabani. Na zoezi linalofuata ni kuendelea katika upande wa kukanda unga wa mandazi. Unga wa donut uko tayari. Nitamionyesha na mandazi yanapofikia. Tayari nishatia viungo, naenda kutengeneza donge nalo kama la donge la nini, kama la donut. Hapo ninatia baking powder. No kuweka baking powder. Hapo ninaweka hamira, nitaweka hiriki, sukari, Nido pamoja na mafuta. Maandazi hayatumii baking powder. Situmiagi baking powder. Na hapo ninaweka hiriki ambayo nimeiblend, hiriki ya poda, na mix. Hapa nakwenda kutia mafuta niweze kutengeneza donge langu. Mafuta na maji. Nitamionyesha donge nalo litakavyokuwa. Na hili hapa ni donge langu la mandazi ambalo liko tayari. Ninakwenda kulikava ili liweze kuumuka. Hatua itakayofuata nitawaonyesha kwenye kukata. Nitawaonyesha kila hatua itakayofuata. Msisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yangu ya Rehema Shabani. Nitaonyesha hatua kwa hatua. Na hapa nimeamua nitayarishe kabisa sukari yangu ambayo nimeamua kuisaga. Hii sukari inatumika katika upande wa donut, kuja kuipaka donut kwa juu kuonekana kama katika video ya kwanza iliyopita. Msisahau kufuatilia katika channel yangu, nitaonyesha hatua kwa hatua. Asante.